Ni siku ya demokrasia duniani. Siku hii ya demokrasia imenikuta niko hapa Bumbuli mjini. Kimataifa wanasema kauli mbiu ni demokrasia na akili mnemba, akili zile za bandia. Lakini mimi nimeona wala hatuhitaji akili bandia, huko ni mbali sana. Tutumie hizi akili zetu za kawaida kwanza, kwamba kama taifa tumeamua kuwa na demokrasia ya vyama vingi. Hii ni miaka 32 iliyopita. Tumeamua kuwa na vyama vya siasa mbalimbali ambavyo vitawaambia wananchi sera zao, vitaziuza sera hizi na tutashindanisha sera. Tumeamua kwamba tuwape Watanzania uhuru wa kuchagua viongozi wa kisiasa wanaowataka. Pamoja na maamuzi haya kuwepo kikatiba, bado tunafahamu Chama cha Mapinduzi kimeendelea kung'ang'ania na kupora haki za Watanzania kufanya maamuzi sahihi ya viongozi wa kisiasa wanaowataka. Bumbuli mpo? Mwaka 2019 mnakumbuka ni kitu gani kilitokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa? CCM na viongozi wake walipitishwa wote, na viongozi wa upinzani ndio tunaambiwa kwamba wao walishindwa kujaza fomu wote, hawajui kusoma na kuandika. Chama cha Mapinduzi ndio wanajua kusoma na kuandika. Na sisi vyama vya siasa makini tulisusia uchaguzi ule wa serikali za mitaa. 2020 nako mambo yalikuwa vile vile. Tumetumia nguvu zetu, akili zetu, ushawishi wetu kuhakikisha kwamba yaliyotokea 2019 na 2020 hayajirudii tena kwenye taifa letu. Kwa hiyo tumeshirikiana na taasisi na watu wengine kuhakikisha tunakuwa na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tumetoa mawazo yetu, tumedai masuala kadha ya kadha, yote hayakupokelewa. Lakini kimoja kilichopokelewa, tulitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi iwe ni tume inayosimamia chaguzi zote nchi hii. Tuiwezeshe tume hii, tuiboreshe, tuipe uwezo ya kusimamia chaguzi zote. Sheria iliyotungwa imeipa mamlaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia chaguzi zote. Hii ilikuwa ni Machi 2024 na ililitaka Bunge la Tanzania litunge sheria namna gani tume hii itasimamia chaguzi zote ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini Chama cha Mapinduzi kimeona hapana, wao wana mawazo mengine, wanataka TAMISEMI iendelee kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. TAMISEMI inaongozwa na mwanasiasa kada wa Chama cha Mapinduzi, ndiyo anayesimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi tumesema hapana, tumekwenda mahakamani. Mahakama itatupa tafsiri kwamba leo iweje, kwamba nani ndiye atakayesimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakati hayo yanaendelea, tunawaandaa watu wa Bumbuli kujiandaa kikamilifu kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tafsiri yoyote itakayotolewa na mahakama ndiyo tutakayoifuata. Tunachotaka sasa chama cha ACT Wazalendo ni kupata viongozi wengi katika mitaa, vijiji na vitongoji, viongozi ambao watakuwa bora zaidi, watafanya kazi na wananchi kuleta maendeleo, wataheshimu mawazo ya wananchi katika kushirikiana na kuleta maendeleo, wataheshimu sheria na utawala bora. Leo ni siku ya demokrasia, tunaendelea kushirikiana na Watanzania kudai haki yetu ya kufanya maamuzi ya kisiasa bila bughudha, bila Bila vitisho. Nimetokea Korogwe mjini, nimekuwa na mkutano wa hadhara Kilindi, nimekuwa na mkutano wa ndani Handeni mjini, nimekuwa na mkutano wa hadhara Handeni vijijini. Lalamiko moja kubwa tunalolisikia kutoka kwa wana ACT Wazalendo ni kwamba viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanawatisha wanasiasa wa ACT Wazalendo na vyama vingine vya upinzani. Watendaji wa serikali wanawatishia wanachama wa ACT Wazalendo na viongozi wasishiriki kwenye siasa za vyama vingi. Leo ni siku ya demokrasia. Tunakikumbusha Chama cha Mapinduzi na viongozi wake. Tunawakumbusha watendaji wa serikali wote kwamba ni haki ya Watanzania kuchagua chama wanachokitaka, haki ya kikatiba, ni haki ya Watanzania baada ya kuchagua chama wanachokitaka kuendelea kutangaza sera ya chama hicho na kufurahia uhuru wao wa kisiasa. Tunajua kwa nini Chama cha Mapinduzi kinafanya hivyo. Kwa vile vinajua sasa hivi tunaingia dakika ya 90. Tarehe 27 ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Wanajua aliingiaje mwaka 2019. Kwa hiyo wanachojaribu kufanya ni ya kuhakikisha wanaziwia viongozi wengine bora wasijitokeze na wasichaguliwe. Wananchi wa Bumbuli, tunaomba mshikilie, mfurahie na mjidai kwa haki yenu ya kufanya chaguzi kwamba mnatumikia chama gani cha siasa. Tuna vyama 19 katika nchi hii na kila chama kina uhuru wa kutangaza kazi zake, sera zake. Kila kiongozi wa chama cha siasa aliyeko kihalali ana haki ya kutangaza sera zake, kuzungumza na wananchi, mradi asivunje sheria za nchi. Bumbuli mpo? Tunaomba sana wana Bumbuli mlikumbuke hilo, na tunaomba msikubali kunyanyasika. Ni haki yenu kuchagua chama cha siasa mnachokitaka na sera mnazozitaka. Sisi tunaomba chagueni viongozi wa ACT Wazalendo, watakuwa viongozi imara, viongozi bora, viongozi wanaotambua ushiriki na umuhimu wa kufanya kazi na wananchi. Lakini kwa kuendelea kufurahia siku